Kamwingiza nani huyu? Wewe waziri. Kamwingiza nani huyu? Haya, salama. Hapa. Wazima. Hamjambo. Wazima wote, alaikum salam. It's here. Yes. Okay. Alaikum salam. Chachai.
Ya hongera sana, hongera wote kabisa mama.
Tuongere wote. Watanzania wote ongereni.
Yaani tunakaa kwa fahari, tunashukuru. Wewe unajisikiaje?
Kabisa kabisa. Oh, very good. Niliwahi kusafiri na treni mara moja.
Naam.
That was 8 mapema 80. Nilikuwa nakwenda Esami, nilikuwa enlisted kwenye short course. Kwa nikapanda Dar es Salaam hapa kupita hivi Tanga Moshi kwenda Esami. Viti vimenyofoka, sponji ziko nje, sijui kama hakukuwa na wadudu mle ndani, ni mbovu. Akaja mmoja sijui akanionea huruma, akaniambia basi twende klasi hiyo. Nikafika hiyo first class. Oh, lo, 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 hapa pazuri mara mia.
Eh?
Vumbi mpaka unafika vumbi umejaa hivi.
Eh?
Sasa kutoka kule mpaka hapa, mi namshukuru Mungu sana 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 sana, na namshukuru Mungu kwamba hii safari ya kufika hapa Mungu amejalia nifike nayo mimi.
Alhamdulillah.
Mi nashukuru Mungu sana.
Asante sana.
Na namwomba Mungu tumalize njia yote mpaka tukaungane na Bukoba, Burundi, tukaungane na Burundi.
Mwanza, Burundi, eh?
So kinachotufanya kinisukume kuungana na Burundi na DRC, kama mnavyojua DRC ni soko kubwa. DRC imetoka East Africa mpaka West Africa, kote huko ni pande la DRC. Kwa hiyo tukiweza kuunganisha kupitia Burundi kwenda DRC, hatuhitaji soko la nje. Nje zaidi ya hapo, kila kitu tutauza DRC.
Lakini pia mama, hii inaungana na Royal Tour kwa sababu sasa kwenye utalii unaona watu wanakuja wanatembea.
Yeah. Na nilikuwa naongea na manager hapa kwamba sasa hivi wameanza kuona watu wanaokwenda Mikumi sasa hivi hawachukui tena vindege vidogo vile, wanakuja hapa kuchukua tiketi mpaka Morogoro, pale wana drive kumaliza Mikumi. Na kwa maana hiyo akaniambia kuna njia ambayo inatoka Kilosa, ni fupi, inataka tu barabara kuunganisha, anaweza akashushia Kilosa, watalii wakachukua kutoka Kilosa wakaenda. Kwa hiyo development inazaa challenge nyingine za kuzifanyia kazi.
Mama, historia hii hapa.
Wataijenga.
Hii hapa historia, bismillah, historia hii hapa.
Bismillah. Bismillah, tunaanza safari.
Hongera sana sana mama.
Bismillah.
Hongera sana mama.
Asante.
Hongera sana. Hongera sana.
Yes, history.
Najua unachanja mbuga sana na gari wakati unaenda kwenye ziara zako. Kwa hivyo kuna maeneo labda leo ndo utaona tofauti
Yes, ndani ndani huko.
ndani ndani huku. Utaona uzuri na ubora wa Tanzania ukipita pale Morogoro.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Ndio. Unafikiri labda swali tu, muda wa kampeni ukifika, unafikiri utakuwa utatumia treni?
Vyombo vyote.
Vyombo.
Kuna maeneo ufiki kwa treni, ufiki kwa nini? Kwa tutakwenda na magari, tutakwenda na treni, tutakwenda na helikopta. Lazima tuwafikie wananchi kote, si ndio?
Ni kweli kabisa, kweli kabisa. Lakini jambo jema,
Kabisa.
wametuambia sasa hivi ni masaa 3 dakika 25.
Na hiyo with controlled speed. Wakiachia full speed wanaweza wakaenda kwa masaa 2.5. Hii ni controlled kwa sababu ndo tunaanza.
Kuna maana gani? Kwa sababu tu tunaanza. Okay.
Haja ikitokea mbele huko basi watazi. Sasa hivi ndo tunaanza. Nadhani wanataka kusikia pia maoni ya watu. Je, waachie au wasubiri? Na kwenda Dodoma watu wanatumia 8 hours kwa mabasi.
Yes.
Yeah? Mimi msafara wangu natumia 4.5 hours. Sasa nikitumia treni 3 hours. Nimesave sana.
Kabisa, na watu wengi zaidi.
Sana, sana. Na watu wengi zaidi.
Kabisa, kabisa.
Lakini disadvantage moja ambayo already imeanza kuonekana ni kupungua kwa mabasi barabarani, which is kwa wafanya biashara ni mbaya, lakini kwa nchi ni nzuri kwa sababu inapunguza ajali pia, na sasa usafiri barabarani unakuwa controlled vizuri.
Naam.
Lakini Tanzania ni kubwa, kuna maeneo mengine ambayo haya mabasi yanahitajika huko, kwa sasa yatakwenda kule.
Kabisa, ndio.
Tuna mabehewa mengi tu, mengi Ya mizigo, itapakia mizigo, itapakia mafuta, kusafirisha mafuta kutoka sisi huko, si ndio tunajidai na bandari yetu.
Ndio. Yes.
Mizigo yote ya hili eneo inashushwa kwetu.
Ndio.
Kwa itakuwa sasa rahisi kwa wateja wetu kuwapelekea mizigo yao kwa haraka kuliko ilivyokuwa mwanzo kwa kutumia malori.
Malori. Hiyo ita affect vipi biashara ya malori? Kwa sababu hao pia nao
Itakuwa affected kidogo, lakini kama nilivyosema Tanzania ni kubwa, kuna maeneo hicho hakuna, wa shift sasa waende upande huo.
ndio.
Itakuwa affected kidogo bila shaka.
Ehe.
Hiyo hapo.
Hiyo ndio ile usafiri nayo wewe.
Miradi ambayo tulianza awamu ya 5 na mimi nikiwa makamu wa rais. Kwa hiyo ni miradi yangu pia. Ni miradi yangu pia. Na utakumbuka mradi huu, lakini mradi wa bwawa la Nyerere, mradi wa Kigongo Busisi na madaraja kadhaa mengine, mradi wa daraja la Tanzanite. Ni miradi ambayo tulianza nayo awamu ya 5. Sasa kwenye serikali yenye utawala bora na serikali inayozungumzia sustainable development, maendeleo endelevu, huwezi kuacha hiyo miradi. Hiyo miradi ni muhimu sana. Kila mmoja una umuhimu wake. Kwa na ndio maana nikasema naendelea na hii miradi. Na uzuri ni kwamba kwa sababu tulianza awamu ya 5, walikuwa najua nitakwenda nayo vipi. Tulianza kwa madhumuni gani na tunakwenda nayo vipi. Kwa hiyo haikuwa shida sana, lakini ilikuwa shida. Kwa mfano bwawa lile kulikamilisha, na leo tunasema tuna kilowatts 705, 750 extra kuliko tulizokuwa nayo. Na kwamba reli sasa tayari leo tunazindua kwenda Dodoma, ila najua kulikuwa na trip before ya kwenda Dodoma. Sasa naweza kusema nina faraja kwamba yale niliyoanza na mwenzangu marehemu nimeweza kuyakamilisha. Daraja la Tanzanite limekamilika, umeme tayari tumewasha, hii mpaka Dodoma tayari. Hasa kule mbele tutakwenda tumalize. Tumeanza tu, faida umezisikia hapa kwamba kwa siku watu 6,000 7,000 kusafirisha si maskhara, si maskhara.
Umezungumza vyema Mheshimiwa Rais kwenye swala la tangia safari imeanza tarehe 25 Julai kama sijakosea, ya Dar Dodoma, yes, kwenye treni. Na tayari
Alikuwa anakimbia kutumbuliwa sababu nilimwambia ikivuka Julai hawajaanza safari ya Dodoma, mimi na yeye. Kwa hiyo nilipoiona ile nikasema smart KADOGOSA, smart KADOGOSA.
Smart move, smart move. Lakini pia ni bora watu walianza ku experience kabla wewe.
Kabisa kabisa.